Ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa vipindi vyetu vya Nuru ya Asubuhi ambavyo vinawajia kila siku kutoka Gilgali, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tena ni siku nzuri na njema ambayo Mungu ametufanyia, ambayo tuna sababu ya kuifurahia na kumtukuza Mungu katika hiyo. Asubuhi ya leo Mungu ana neno na ana ujumbe wa kutusaidia tena, kutuongoza kupiga hatua nyingine tena katika maisha yetu, katika kila nyanja za maisha, zikiwemo nyanja za kiroho, nyanja za kiuchumi kwa wale mnaofanya biashara, mambo mengine yote ya kiuchumi, na kila aina ya wajibu ambao Mungu amekupatia, tukiwemo na sisi ambao Mungu ametuweka katika huduma ya kumtumikia yeye. Ninaomba tukapate kusoma leo katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 na mstari wa 11, ambapo Biblia inasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Neno hili Mungu alizungumza, lakini unaweza kutazama toni ambayo kwayo anazungumza. Anazungumza kama mtu mwenye masikitiko makubwa. Na kwa sababu hiyo ujumbe nilionao unasema kwamba masikitiko makubwa ya Mungu ni kutiliwa mashaka. Masikitiko au jambo linalomsikitisha Mungu sana ni anapotiliwa mashaka. Jambo ambalo Mungu linamsikitisha sana ni pale anapotiliwa mashaka. Mungu anapenda aaminiwe. Furaha ya Mungu ni kuaminiwa. Lakini jambo linaloweza kumpa huzuni Mungu kuliko jambo lolote ni pale anapoona jambo analoweza kulifanya na yuko tayari kulifanya, halafu mtu anatia mashaka kana kwamba moyoni mwake au matendo yake na maneno yake yanajaribu kumwambia Mungu, hili wewe huwezi, hili huna uwezo nalo. Jambo hilo linamhuzunisha Mungu na wakati mwingine laweza kumfikisha katika mazingira ya kukasirika na kutoa adhabu. Mara nyingine watu ambao Mungu alikuwa akitaka kuwasaidia kwa kumwadhibu adui yao, kama ilikuwa ni vita, kama jambo husika lilikuwa ni vita, akawa ni adui apigwe na Mungu au aadhibiwe na Mungu, lakini akageuka akamkuta yule ambaye alikuwa atetewe, yeye ana mashaka, ana hofu na mashaka, kana kwamba mtazamo wake unataka kumwambia Mungu, hata wewe huyu adui humuwezi. Jambo hilo linafanya Mungu anageukia upande wa pili, badala ya kumwadhibu adui yule, anageukia huyu mtoto ambaye ametia mashaka, ndiye anayepata adhabu. Anapata adhabu huyu ambaye ametia mashaka, amemtilia Mungu mashaka, ndiye anayepata kiboko, ndiye anayepata adhabu. Kitu hicho kimewapata taifa la Israeli katika historia yao yote. Unapoisoma katika Biblia, kuna maeneo mengi wameadhibiwa wana wa Israeli, si kwa sababu wao ndio waliostahili kuadhibiwa, lakini ni kwa sababu walitia mashaka kwamba Mungu hawezi kuadhibu adui kwa ajili yao, na kwa sababu hiyo wao wakaadhibiwa. Mojawapo ni tukio hili ambalo tumelisoma au mstari huu unalielezea. Katika mstari huu tuliosoma, huu ni matokeo ya habari ya kwamba Mungu aliwatuma wapelelezi wa wana wa Israeli wakiwa wamekaribia kabisa kuingia katika nchi ya Kanaani.
Mungu akawatuma waende wakaipeleleze ile nchi ya Kanaani, na walipokwenda kuipeleleza wakarudi na habari mbaya, kwa sababu kule walikuta nchi nzuri, lakini wakasema inakula watu. Wakasema watu waliomo ndani yake ni wakubwa mno, hatuwezi kupigana nao, maboma yao ni makubwa, hatuna uwezo kabisa kuwashambulia na kuyabomoa. Wakasema maneno mengi ya namna hiyo. Wakarudi. Bahati mbaya, wale walioletewa taarifa wakaamini taarifa hizi kuliko kumwamini Mungu. Wote waliokuwa wamesikiliza hizo taarifa, idadi yao kubwa, wakarudi wakasikia hizo taarifa kwamba ile nchi kuingia ni ngumu sana, nchi ina watu wanaokula watu. Wakalia wakasema, Mungu kwa nini ametutoa Misri? Kwa nini ametuleta kutuua jangwani? Maneno mengi wakasema, maneno yanayoonyesha wamewaamini watu kuliko wanavyoamini Mungu. Wameamini neno la watu kuliko wanavyoamini neno la Mungu. Wameamini uwezo wa watu kuliko wanavyoamini uwezo wa Mungu. Jambo hilo likamfanya Mungu akakasirika. Akamuuliza Musa swali hili tulilosoma: watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara nyingi kati yao, ishara hizi zote nimezitenda katikati yao, bado hawawezi kuniamini. Kwa hiyo wananidharau. Ndilo Mungu alilomaanisha kutokuniamini. Tafsiri yake ni kunidharau. Wataendelea kunidharau hata lini? Wataendelea kutokuniamini hata lini? Kwa Mungu akasema hawa ndio nitakawapiga kwanza, hata kabla ya kupiga wale watu wa huko. Akasema mizoga ya watu wote wanaosema maneno haya itaanguka hapa jangwani, na miaka yao ya kusafiri nimeiongeza, kuanzia sasa itahesabika miaka 40. Watasafiri kwenye jangwa miaka 40 mpaka wote waishe, mpaka wote waliosema hayo maneno wote wafe waishe. Hawataingia kabisa kwenye nchi niliyokuwa nimeapia kuwapa, kwa sababu wamenidharau, kwa sababu wameacha kuniamini. Kwa hiyo safari kuwa miaka 40 ilitokana na tukio hilo, lakini vinginevyo pale walipokuwa walikuwa na siku chache za kuingia, na ndio maana Mungu alituma watu wakatembea tu wakafika. Walikuwa wako jirani kabisa upande wa kusini wa nchi yenyewe. Kwa hiyo walikuwa ni swala kutembea na kuingia ndani ya nchi yenyewe, na ndicho wapelelezi walichofanya. Walitembea tu kutokea kusini mwa nchi, wakapandisha, wakaenda wakazunguka nchi yote na baadaye wakarudi. Kwa hiyo walikuwa waingie kwa namna hiyo, wangekuja na taarifa inayofanana na ile iliyotolewa na Yoshua mwana wa Nuni pamoja na Kalebu mwana wa Yefune, wale watu wawili waliotoa taarifa njema. Mungu akasema hawa tu wawili nitawalinda, watafika hata baada ya miaka 40, watakuwa bado wako salama, wana nguvu na wataingia kwenye nchi. Hao wengine wote watafia barani, jangwani, kwa sababu wamenidharau, kwa sababu wamekataa kunidharau, wamekataa kuniheshimu, wamekataa kuniamini. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo sisi huwa tunadhani tukiona hatuwezi, tuna conclude, tunatoa jibu kwamba hata Mungu hawezi. Ndilo jambo linatutesa kwenye mambo ya kazi, kwenye biashara zetu. Kuna mambo tukiona hatuwezi, tunaanza kufikiri hata Mungu hawezi. Kuna mambo kwenye huduma tukianza kuona kama hatuwezi, akili inataka kutufanya tufikiri na Mungu pia hawezi. Tukiona kwenye masomo kuna mambo tunaona kama hatuyawezi, tunaanza kuona kama Mungu naye hawezi. Kwenye mambo ya changamoto ndani ya jamii tulizomo, changamoto za namna mbalimbali, vita, migogoro na mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo, tukiona hatuwezi, tunadhani pia na Mungu hawezi. Sasa jambo hilo la wewe kuona huwezi, unadhani na Mungu hawezi, linamfanya Mungu wakati mwingine hata ambacho alitaka kukupa Anakunyima kukupa kwa sababu umesema hawezi, kwa moyo wako, kwa matendo yako, kwa namna yako ya tabia unayomwonyesha ya kutokuamini. Anaamua usipate kwa sababu umesema hawezi. Katika Biblia tunasoma watu wa kijiji kimoja kinaitwa Nazareti, alikozaliwa Yesu. Alikwenda pale anataka awatendee miujiza wenye shida mbalimbali, wagonjwa wao wapone, wenye matatizo namna mbalimbali wafunguliwe, wenye mapepo wafunguliwe, kila jambo ambalo wangekuja nalo wakapate kupokea muujiza. Alipofika pale watu wakasema, huyu naye kaja kufanya nini hapa? Mtoto wa Yusufu huyu pamoja na Mariamu ndugu yao na Yakobo na Yose, huyu naye na Yuda, maumbu zake, yani dada zake, si tunawafahamu wako hapa. Sasa mambo haya nahubiri sawa, lakini huyu tunamjua huyu. Wakamshusha uwezo, wakamshusha kama wanadegrade, wanamshusha thamani, wanamweka katika hali ya kwao, wanamwona na yeye ni kama wao, wanajuana kama wao, hana kikubwa anawazidi, wamemzoea, hana anachowazidi kikubwa. Biblia nasema ile miujiza yote alikuwa tende hapo, akaamua kuacha kuitenda, halafu akaenda kuitenda Kapernaumu. Akaenda Kapernaumu akatenda hiyo miujiza aliyokuwa anataka kuitenda Nazareti, akaamua kuacha kuitenda. Biblia inasema akaponya tu wagonjwa wachache, halafu akaamua kuondoka zake, akaenda Kapernaumu akatenda miujiza mikubwa ambayo watu wa Nazareti wameikosa kwa sababu ya kutokumwamini. Watu wa Nazareti wameikosa kwa sababu ya kumdharau. Alipoona wamemdharau, kutokuamini na kumdharau Mungu ni kitu kimoja. Anayemwamini Mungu kwa uweza wake, maana yake anamheshimu Mungu kwa nguvu zake. Anaye hamwamini Mungu kwa uweza wake, maana yake anaudharau uweza wa Mungu na kudharau nguvu za Mungu. Sasa watu wa Nazareti wakapoteza, kwa sababu si kwamba Yesu hakuwa anataka kuwasaidia, alitaka wasaidie kabisa, na alienda kwa kusudi la kuwasaidia. Walipomdharau akaondoka, akawapelekea walio tayari, akawapelekea watu wa Kapernaum. Watu wa Kapernaum wakasema, nabii mkuu ameshuka katikati yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wa Kapernaum wakaona miujiza mikubwa, wakasema nabii mkuu amekuja katikati yetu. Wakaleta watu wa shida za kila aina. Yesu akafundisha na uweza Mungu ukawepo ili kuponya. Watu wengi wakapona, watu wengi wakafunguliwa, miujiza mikubwa ikatendeka kwa sababu ya imani waliokuwa nayo watu wa Kapernaum. Walimwamini Yesu Kristo. Asifiwe. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu ambao mnanisikiliza, najua waweza kuwa na jambo ni changamoto. Ebu wacha kuona kama Yesu hawezi mpaka umeacha kwenda kanisani. Wacha kuona kama Yesu hawezi mpaka unataka kwenda kwa waganga. Wacha kusema kama Yesu hawezi mpaka unataka kukimbia na kuacha kazi. Wacha kuona kama Yesu hawezi mpaka unataka kuacha shule. Wacha kuona kama Yesu hawezi mpaka unataka kutumia mbinu za kidunia. Unataka hata kutapeli ili kwamba utatue jambo, wakati Yesu anaweza kukusaidia. Wacha kuona kama Yesu hawezi mpaka Badilisha malengo uliokuwa nayo na mipango ambayo ulikwisha kuiambia Mungu kwamba utafanya. Wacha kuona kama Yesu hawezi, mpaka hata huduma ulizokuwa unafanya unataka kuziacha. Wacha kuona kama Yesu hawezi, mpaka sadaka ulizokuwa unataka kuzitoa unataka kuamua kuzila sasa au kuzitumia kwa shida yako ile, kana kwamba Yesu hawezi kutatua shida yako, kana kwamba pesa zote za Mungu ni hiyo hela yako ndogo uliyotaka kutoa sadaka au uliotaka kutoa mchango kwa jambo la kimungu, kwamba ukitumia hiyo ndio itatatua matatizo yote, kana kwamba Mungu hana pesa nyingine na wala hana uwezo wa kukupa pesa nyingine. Mungu anaweza kukupa pesa nyingine. Fanya la jambo la kimungu. Mungu ndani mwake kuna nguvu za kukupa pesa nyingine. Kwa sababu hiyo, nataka niwaambie kwamba ukitaka kumhuzunisha Mungu, acha kumwamini. Ukitaka kumfurahisha Mungu, mwamini. Furaha ya Mungu ni kuaminiwa na huzuni ya Mungu ni kutiliwa mashaka. Mungu atusaidie tunapoenda kwenye kazi zetu asubuhi ya leo. Tumwamini Mungu kwa yaliyokuwa changamoto jana, yalikuwa tatizo juzi na jana, yaliyokuwa tatizo wiki iliyopita. Tumwamini Mungu kwa wiki hii kwamba hayatakuwa changamoto. Tumwambie Mungu, tunaomba usimame katika hayo. Tunaomba mkono wako tuone sasa katika hayo. Hakika Mungu akiaminiwa anajidhihirisha. Nami naomba nikuombee neema ya Mungu asubuhi ya leo, uende na kufanikiwa kwa jina la Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, naomba nije kwa shukrani nyingi, kwa sababu nimesema maneno ya uzima. Najua kuna mioyo mingi imeinuliwa na kuna nafsi nyingi zimeponywa na zimegangwa. Naomba katika jina la Yesu Kristo, kila aliyekuwa ameanza kutia mashaka, nafsi yake huishwe tena, aende kwa ujasiri kama Yoshua na Kalebu, ili kwamba waone kwamba Wanefili si kitu na maboma yao si kitu, wanaweza kuwashinda kabisa na kuichukua nchi, kwa sababu maandiko yamesema ikiwa Mungu ametufurahia, ikiwa Mungu anatufurahia, twende haraka tukaitamalaki ile nchi, maana tutaichukua nayo itakuwa yetu. Mungu wa mbingu na nchi, bariki watu wako, wezesha watu wako Baba, neno lako liwe halisi na lidhihirike katika maisha ya kila mwamini, katika jina la Yesu, amen. Amen.